Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخواننا في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu katika Uislamu, na ukusieni kama ninavyopaswa kuhusia nafsi yangu mwanzo katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Allah ni wenye kufaulu, na faulu huku kunakuwa hapa duniani na akhera. Katika khutba yetu ya leo tutakumbushana na kuelekezana juu ya jambo almuhim, ala almawdu' almuhim, ala wa hiya alilm, ya jambo la muhimu nalo ni jambo la ilmu. Kwa kulitaja maarufu katika masikio, katika matamshi midomo yetu, na katika ahwali zetu mbalimbali, kwamba alilm huwa aham shay, kwamba ilmu ni jambo la mwanzo katika kuumbwa Ibn Adam. Basi kuonesha tofauti yake na viumbe vinginevyo malaika, basi yeye alikuwa mwanzo kapewa taaluma, kapewa ilmu. Qauluhu subhanahu wa ta'ala: wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana. Adam alayhi salam katika kuumbwa kwake na kuonesha tofauti yake na viumbe vingine malaika, na malaika walilia au walileta moyo wenye kuonesha kwamba Sisi tunakuabudu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahnu nusabbihu bihamdik, sisi tunakuabudu ya Allah, tunafanya ibada kwa mujibu wa maelekezo na amri zako. Iweje umbe kiumbe ambacho kitakwenda kikafanya maasi na kumwaga damu katika ulimwengu? Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilmu Adam. Kwa hivyo hapo ikadhihirika na kubainika tofauti iliyokuwepo baina yake na malaika, kwa sababu yeye alifundishwa al-asmaa kullaha, majina yote ya vitu vyote katika maisha ya ulimwengu. Thumma aradahum ala almalaikati, kisha Allah akawageukia malaika akawaambia kwamba basi kama mnadhania kuumbwa kwa huyu binadamu kulikuwa hakuna umuhimu kuumbwa kwake wakati nyinyi mnafanya tasbih na msabih Allah subhanahu wa ta'ala, basi nijulisheni majina ya vitu hivi. Wakasema kwamba subhana la ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna ilmu isipokuwa jambo lile ambalo umetufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi katika maisha na mazingira ya ulimwengu wote hakuna falah li ibni Adam katika ulimwengu huu na baadaye akhira illa baada ya ilmu, illa baada ya watu kuelimishwa. Na tukiangalia katika tarehe ya kubahthiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri ya mwanzo na wajib ikawa ni taaluma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Kwa hivyo vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu, Allahu huwal khaliq, Allah ndiyo muumbaji, na ili tuvijue na kuumiliki ulimwengu, basi hatuna budi kwamba binadamu wasome. Falilm, na usomaji ni mpangilio maalum, yakuluna alminhaj, taratibu za usomeshaji. Na utaona kwamba ulimwengu mzima unajaribu kubadilisha na kupanga na kurekebisha namna gani waweze kumsomesha binadamu, lakini malengo makuu inakuwa ni vipi wataweza kumdhibiti na kumtumia huyo binadamu. Kwa hivyo ukisikia mabadiliko ya syllabuses, mabadiliko ya minhajis, zote kulengwa kwake ni vipi utaweza kumtumia huyu binadamu, japo inasingiziwa kwamba awe productive au binadamu anasoma anajifunza huku akiwa ni mwenye kuwa na faida katika ulimwengu, lakini faida wao wanacholenga ni namna gani wataweza kumdhibiti huyu binadamu. Alilmu yabda'u mundhu as-sighar au mundhu alwilada, mara tu baada ya kuzaliwa basi binadamu anakuwa yumo ndani ya taaluma, na kuna taaluma ambazo wanasema informative au informal education, yale mambo ambayo mtu anajifunza bila mpangilio, kuzaliwa kwake, kukaa kwake, kuishi kwake, kutenda kwake na watu, kuona kwamba watu wanafanya hivi, akikaa karibu na fundi bila kuambiwa, basi anaweza akajifunza na akawa akaelimika. Lakini kuna huu mpangilio maalum ambao huu ndio unatayarishwa, na hapo ndo penye silaha ya kudhibiti swala zima la taaluma. Amma alilmu wajib, ilmu yenyewe ni wajib kwa kila Muislamu. Alilmu au talabu alilm faridatun ala kulli muslim au ala kulli muslim wa muslima. Kujifunza, kusoma ni faridha, ni jambo la lazim na fardhi ala kulli muslim, kwa kila Muislamu yoyote yule, ikiwa mwanamke au mwanamume, basi ni lazima ajifunze. Katika kujifunza ndiko anakoweza kudhibiti mambo yake au mazingira yake ya maisha. Na hakuna katika kujifunza katika ilmu tukasema kwamba kuna ilmu ad-dunyawi wa ilmu al-ukhrawi, elimu ya dunia na elimu ya akhera. Elimu zote, mafunzo yote ni kwa ajili ya manufaa ya binadamu, lakini kwa zile mbinu za upangaji wa mambo ya kujifunza ni utasa, basi watu wanatumia nyanja zao humo kuonesha kwamba wataki kumiliki binadamu. Kwa mfano, mara chungu zima najaribu kukumbushana na kuoneshana kwamba ilmu ni tadabbur, kama njia za kujifunza hazifanyi kazi, basi itakuwa mtu anapita tu katika milango ya elimu na anakwenda mbele, lakini hanufaiki nayo. Takiwa kwamba anapojifunza mtu azingatie, afala yatadabbaruna alquran, kwa mfano, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivyo hawaangalii, hawamuoni namna gani ngamia jinsi alivyoumbwa. Sasa sio kwamba mtu atafumbua macho na kukodoa macho kwamba anamtizama ngamia ni huyu hapa, ni hivi alivyoumbwa, la, manake kwamba anaongeza kama atumie tadabbur katika kufanya utafiti na upekuzi juu ya uumbwaji wake na maisha yake na namna anavyopitisha uhai wake kwa ulimwengu. Afala yanzurun, na hawaoni jicho ambalo ndio linaloangalia, na akili ndiyo inayochukua mazingatio. Kwa hivyo yote haya yakienda pamoja katika kufundishwa na Adam, basi hapo anakuwa yeye mwenyewe ni mwenye kuchukua na mwenye kumiliki nafsi yake kwa kufuata maelekezo ya ilmu. Amma alilmu fi lislam, katika Uislamu tunapotaja jambo la ilmu, basi ni namna gani Muislamu atakuwa yuko na himma katika utekelezaji wa mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yake. Akisoma na kupuuza, falaisa lahu, hakuna tija katika jambo hilo la ilmu, na hawezi kufanya jambo likawa limetimia bila ya kuwa na ilmu, bila kuwa na ilmu. Na ilmu hapa si kwamba atakuwa na degree ya swala, kujua swala, atakuwa na PhD ya kujua zaka, namna ya kutoa zaka, kwamba mna mafunzo na maamur na maelekezo hayo anatakiwa ayajue min al-awwal ila al-akhir, ila akhiriha. Anapoanza mathalan bisala, kabla hajaingia ndani ya sala anajua kwamba ana wajibu gani mpaka anaingia ndani ya sala, mpaka panasaliwa, mpaka anamaliza, basi anaelewa kwamba nini yafanye, nini yafanye katika kila hatua. Lakini bil asaf shadid, Dr. katika misikiti mingi na katika maeneo mengi Waislamu kwamba wanapuuza mambo ambayo wanatakiwa waishi nayo, na iwe kwamba ndiyo namna ya kubainisha na kutofautisha baina ya Muislamu na mtu mwingine asiyokuwa Muislamu. Muislamu anatakiwa katika kila analofanya basi linakwenda taaluma, na kila analoliacha anaacha kwa ajili ya taaluma. Muislamu, alilmu ahamu shay. Man arada ad-dunya fa alayhi bil-ilm, wa man arada al-akhirah fa alayhi bil-ilm, wa man arada kilayhuma fa alayhi bil-ilm. Yule ambaye anataka kuongokewa na dunia, basi juu yake kwamba ajifunze, aelimike. Na hao ambao wamechagua maisha ya dunia, basi au walichukua ilmu halafu wakaielekeza katika maisha ya dunia tu, basi tunawaona na kuzingatia kwamba labda wao wana maisha mazuri hapa ulimwenguni. Na wale ambao labda wamechagua maisha ya akhera, ndio unamkuta mtu kwamba hashughuliki, hana analofanya, yeye amekuwa ni anatajwa kwamba ni mutaabad, tembee labda na tasbih, tembee labda mikono nyuma au kadha au kadha au kadha, na aoneshwe kwamba ni shakhsun dhaif, binadamu ambaye ni dhaifu. Fal aham shay, la muhimu ni kuzingatia kwamba hatuwezi kwenda mbele wala hatuwezi kuleta mabadiliko, si katika upande wa dunia na si katika upande wa dini, illa bil ilm. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat al ahya' minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Waislamu, kabla ya kubahthiwa utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliona mujtamaa wake jinsi ulivyo, kwamba uko katika matendo ambayo yote hayana uzuri, kwa sababu Allah katika kutuumba wanadamu amejalia kwamba wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, maumbile tu ya binadamu, basi namna alivyoirekebisha na kuelekeza na kuiumba nafsi, Allah anaapa kwamba kutokana na maumbile ya nafsi na vile alivyoiweka, basi faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ubaya na uzuri unajulikana ulimwengu mzima, hili zuri na hili baya, hili ndilo na hili silo. Lakini hakuacha hivyo kwamba anahisi inafanyika haya sio, si mazuri. Kwa hivyo hajui namna gani aongoze, awasimamie, awarekebishe jamii yake, kaumu yake. Yale ilikuwa ni maandalizi kwa Allah, na baadaye ndio akamletea wahyi wa kuonesha kwamba asome kwanza, halafu ndipo mengine yatafuata katika kuwarekebisha hao jamaa zake. Kwa hivyo kaja amri ya mwanzo, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Soma kwa jina la Mola wako, iko ni amri. Kwa hivyo ndio ikaja kwamba talabul ilm, qawluhu sallallahu alaihi wasallam wajibun ala kulli muslim wa muslima, ni wajibu kwamba kila Muislamu ajifundishe. Baadhi ya jamii ilifanya makosa, amri iko likulli muslim wa muslima, Muislamu mwanamume, Muislamu mwanamke. Baadhi ya jamii zikapuuza kumuelimisha mwanamke, baadhi ya jamii zikapuuza na zikabagua baina ya taaluma, na kwa hivyo hasara nyingi na maharibiko mengi yametokea katika upande wa mujtamaa kwa wale ambao waliwatenga au wanaendelea kuwatenga wanawake katika ilmu. Na ilmu hapa nakusudia ilmu ya wajib, fardhi, kwamba yeye ni Muislamu basi ajue Uislamu wake na ajue namna ya kutekelezea haki Uislamu wake. Ikiwa vinginevyo basi itakuwa matatizo, yanarithishwa. Al-ummu hiya al-madrasa, mama ndiyo madrasa, yani ndio mlezi wa mwanzo. Basi kama hajui basi tatizo kubwa hilo, na yeye atarithisha ujinga kwa kizazi kinachofuata.
Fuatilia. Yatajwa kwamba baada ya watu kuzainiwa hapa kwetu, wanawake ikawa hawashughuliki na stara, ikawa kama kipimo kuwa daktari basi lazima avae kimini, kuwa mwalimu lazima avae kimini na mikono mifupi, na mwanamke awe kachomea hivi na nini na nini, anaonekana huyo ndio kaelimika. Na ilipokuja jitihada ya kubadilisha fikra hiyo, ilionekana kwamba ni jambo silo na haliwezekani, lakini walillahi alhamd kwamba sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya uvaaji kwa dada zetu, mama zetu na wake zetu na wenetu. Lakini pia ndani yake kuna vita maalum vinavyofanywa kama hatuna habari. Kuna sehemu au skuli ambayo imeanzishwa na waanzishaji wako nje au wanatoka nje, wamekuja kuelekeza kutufundisha elimu sisi hapa kwetu. Katika mambo ya ovyo yanayofanywa katika sehemu hiyo ni wanafunzi wa kike wanasema wanapewa taula za kufanyia stara wao wenyewe katika siku zao. Basi hao watoaji huwa wanakuja makusudi madarasani na kuwapa wanafunzi ndani ya darasa. Wapi huko? Basi tufanye utafiti kujulikana, kwa sababu ni kwetu. Na kwa nini wanafanya hivyo? Tukijiuliza tunaweza kupata mwelekeo kwa nini wanafanya hivyo. Lakini kama itaonekana ni jambo tu, si wanafanya tu, basi kwa hivyo na result yake itaonekana baada ya kipindi kifupi. Result ya taaluma nasema ndani ya miaka 7 ndio unaweza kuona mabadiliko ya kile kilichofundishwa na wale waliofundishwa. Kuna taasisi nyingi na miradi mingi tu iliyokuja kufundisha. Sasa kama watu walipuuza, baadaye itaonekana ile natija. Hivi sasa tunaambiwa kwamba wanafunzi mashuleni, katika shule ikiwa za kibinafsi, shule za serikali, wasisome elimu ya dini, wasisome elimu ya dini, bali wasome au wasomeshwe katika mpango mpya. Kuna elimu ya maadili, elimu ya maadili. Kwa nini watu wao wanafikiria hivyo zaidi? Chemistry ipo, biology, physics, mathematics, geography na vitu vingine vyote vipo. Tangu wamevumbua kufanya hivyo, kinachobadilika ni namna ya kuwepesisha katika ufahamu. Kwa nini dini inakuwa vita kiasi hichi? Kwa nini? Kuna tatizo gani kubwa? Basi tunapaswa kuangalia na kufikiria zaidi. Ndugu Waislamu, hao wanaokuja kusema kwamba wanafanya miradi ya taaluma hapa kwetu, wanaanza nursery school, limadha? Tangu malezi wao wanataka wachukue wanafunzi wale wawafundishe. Pana mwelekeo na dhamiri mbaya ya mbali, wala si ya karibu. Tunapaswa kutanabahi na kuona kwamba haya mambo yanayoletwa ni kwa ajili ya kupigwa vita sisi Waislamu. Huu Uislamu ndio unapigwa vita. Ufaransa na wapi wanapigwa vita mtu anavaa hijabu, na sehemu za Ulaya ukivaa hijabu basi ushakuwa wewe ni si mwanajamii, si mtu ambaye unapaswa kuwemo katika mjtamaa ule, usionekane. Kwa nini? Na hali zote hizo watu wanazikubali katika utaratibu wao wa kimaisha waliopanga, kwamba utakaposema utasema labda jambo hilo liko katika upande wa science, jambo hilo liko katika upande wa siasa, lipo katika upande wa uchumi, lipo katika upande wa utamaduni na lipo katika upande wa dini. Sasa kwa nini mambo ya dini yanatakiwa au yanatakiwa yaondoshwe na asiwemo katika mujtamaa?
Huko Ulaya kwao watu walikwisha toka katika dini, ulikuwa mbali kabisa, wako katika maisha vyovyote, kila mtu anavyohisi ndivyo anavyotaka awe. Kwa hiyo na sisi tunaletewa fikra kama hizo. Mathalan, ndani ya vyombo vyetu vya usafiri unakuta kuna vyoo. Kawaida kwamba kuna choo cha wanawake na choo cha wanaume, au vyoo vya wanawake na vyoo vya wanaume. Leo iweje mtu mmiliki wa chombo hicho ni Mzanzibari, Muislamu, halafu unaondoa unaandika kwenye choo kwamba ni unique, anaingia mwanamume, aingie mwanamke, hivi hivi. Jamani, hata hili kwamba mtu anatakiwa aoneshwe kwamba lina ubaya. Ni nani anatoa maamuzi kama haya? Captain wa meli, mkuu wa shirika, au meneja mkuu wa kampuni? Ukijiuliza hupati jibu. Na sisi tunaona kama ni mambo ya kawaida tu, basi tunakwenda hivi, ukiingia hivi basi ndani ya chombo usafiri, basi kaingia mwanamke, kaingia mwanamume, na wewe umeingia na wewe umetoka. Haionekani kwamba lile jambo linavunja akida katika Uislamu. Kidogo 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 kidogo, mwisho inaonekana kwamba hayo mambo si. Anahadithia mtu mmoja ambaye alikuwa safarini, wampita transit pahala, basi wameshuka wao, wanaona kwamba sisi ni wanawake, wanaingia kwenye vyoo vya kike. Anakuja kijana mmoja au mtu mmoja, anaonekana mwanamume alivyovaa na sura yake na namna yake, mwanamume. Sasa anakwenda chooni na yeye anauliza, anaambiwa hivi vyoo vya wanawake. Anasema na mimi mwanamke. Katoa pasipoti yake, anaonesha kwamba yeye ni mwanamke, na hali kwamba kimaumbile ni mwanamume. Kwa hivyo inajengwa kwamba fikra, hali ya ujana dume na ujana jike, kwamba mtu nafsi yake, maamuzi yake mwenyewe. Watu wanaelimishwa hivyo, au isiyo kama maamuzi anapozaliwa daktari anarecommend kwamba aliozaliwa mwanamke au aliozaliwa mwanamume, kwa hivyo yeye aamue mwenyewe, kama kwamba daktari ndo anaamua kwamba huyu ni mwanamke au ni mwanamume. Kumbe ni maumbile yalivyo. Hata akiwa katika tumbo, basi anaonekana hivi sasa kwa elimu zilizosogea mbele, anajulikana huyu sasa hivi ni mwanamke au kabeba mwanamume. Lakini inatakiwa fikra ziwe mfurugiko kama hivyo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya Karim, Allahumma ya Halim, Allahumma ya Ghafur, Allahumma ya Mujib ad-da'wa, Allahumma ya Sami' ad-du'a, Allahumma ya Qadi al-hajat. Nas'aluka li'annaka ilahun al-wahid al-qahhar as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ونقص اعداءك اعداء الدين واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعزنا بالاسلام واعز الاسلام بنا، اللهم اعزنا بالاسلام واعز الاسلام بنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.